Wewe.
Babu, yule si jini wa mganga Shemboko?
Nimeliona hilo, ndio maana nimekurupuka na kuja haraka kuzuia mdoli wangu. Lakini kwa kitendo alichonifanyia leo Shemboko, nitakwenda huko huko na nitakwenda toa adhabu kali ili azidi kutambua kuwa mimi ni nani. Haya, ingia ndani kwako.
Karibu mzee.
Karibu wewe, sio mimi.
Unavyoonekana wewe sio mtu mwema.
Wala hukosei, na mimi si mtu mwema kweli, na haswa unaponichokoza.
Una shida gani?
Wewe unaniuliza mimi shida? Mimi nikuulize wewe.
Mzee, mbona kama unataka kunitisha?
Unasema nini wewe?
Wewe unijui mimi eh? Waulize wenzako wachawi ambao wamekuja hapa nilichowafanya. Unataka kunitisha mzee?
Sasa hilo unalojisifu nalo, kwamba wachawi mwafanya vibaya, sasa wewe ndio imekuponzea hicho. Utaona leo nini kitatokea kwako.
Kwa hiyo una shida gani?
Ninachotaka mimi ni kukupa wewe adabu, kukutia adabu kwamba ulichokifanya sio kitu kizuri, na utajua leo kwamba kweli amekuja gwiji la magwiji kuja kunitia adabu.
Sasa watu gani ambao nimewaingilia mzee?
Wewe umewafanya vibaya watu wangu, umeingilia mpaka kwenye familia yangu. Naona wewe umeua mjukuu wangu pia. Sikubaliani na hilo wala siriziki. Nauliza nani? Oh, kuna mganga sijui Semboko, sijui Sefimbo, Sebakora. Sijui... Wewe kwenye familia yangu mimi? Haiwezekani hata kidogo. Haiwezekani hata kidogo. Na nitaanza hapa hapa kwako kukuonyesha wewe kwamba mimi sio wa kawaida. We nusa tu. Nusa tu. Angalia sana, utaona hapo. Mimi kabla sija kuja nimekwisha angalia, nimeshaweka vipimo vyangu. Nikaangalia viradarada vyako vyote, sijui vimizimu, sijui vijini gani, nimevikomba vyote ninavyo mimi hapa. Ndio maana kuwa jeuri zaidi. Huna kitu hapo ulipo. Huna kitu. We mtoto mdogo sana wewe. Kama ni wale wadudu tungesema we kamjusi tu. Sio hata kenge, angalau ungetisha kidogo. Huna chochote.
Mzee usinitishe. Nitakufanya kitu kibaya, dunia itashangaa.
Sasa ili wewe uamini, nitakuonyesha hapa hapa kwako. Sasa ngoja nikuonyeshe teknolojia ambayo wewe huifahamu na wala hutaifahamu kamwe. Dogo kabisa wewe, si lolote si chochote. Unatisha tisha watu unababaisha watu na nini, alafu unajisifu lakini ni vyema kwa sababu
Ni vyema kwa sababu leo nakuonyesha kwamba wewe si mbele. Leo nakuonyesha kwamba wewe si mbele.
waganga Pumbavu kabisa, mjinga huyu. Kamjusi tu kanajifanya kenge. Hakuna lolote leo tutajua.
Mzee, naomba unisamehe mzee. Niko tayari kufanya kitu chochote, alimradi tu mwanangu usimdhuru mzee.
Nimekusikia na nimekuelewa, ila nitafanya hivyo kwa sharti moja tu, na sharti lenyewe ninakupa siku 3 uwape dawa watu wangu ili waweze kuendelea na uchawi bila kudhurika. Kinyume na hapo nitakata.
Mtoto wako bila huruma, bila uoga, bila imani yoyote. Nafikiri umenielewa. Sina kuremba. Semboko, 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 nini unafanya hapo ulipo sasa? Nimekwambia jana kwako pale, nikakwambia nitakupa mitihani midogo midogo, rasha rasha tu zile. Nimeanza jana kidogo na leo hii hapo utaniambia nini inafanyika. Nilikwambia wewe ni kakitu kadogo sana, kama vile kamjusi tu kadogo. Sasa leo nakuongeza kitu kingine. Wewe ni kama kichuguu na mimi ni mlima, tena mlima mkubwa. Huwezi kufananisha, uniwezi kwa lolote. Sasa ikiwa rasharasha tu hivi, mvua yenyewe ikija itakuwaje? Sasa hivi ndio vile vimichezo vidogo vidogo. Nanisikia? Kula chuma hiyo. Shinstein. Bye bye.
Kivuli, kivuli, kivuli. Kivuli oh, kivuli, kivuli. Kivuli, kivuli, kivuli. Kivuli oh, kivuli, kivuli. Ah, Shemboko anapambana.
Nimeitikia wito wako Maalim.
Subiani, nimekuita, nimeona hakuna namna, tuwape wale watu dawa ili waendelee kuroga.
Hapana Maalim, hapana Maalim.
Kwa nini Subiani?
Usiwape dawa, usiwape dawa wale wanarudia uchawi, uchawi. Kwani ukiwapa dawa wale wanadamu wataendelea kuwatesa wanadamu na kuacha pate shida, pate shida. Maalim, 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 tuendelee kuwa na subra, kuwa na subra kuliko kuwapa dawa hao wanadamu.
Karibu mzee.
Kilichonileta hapa leo ni ahadi. Ile ahadi yetu ile. Na kama ujuavyo ahadi ni deni. Nini kilichosababisha au kilichopelekea ahadi ichelewe? Ni dharau au jeuri au kujiamini? Hivi nyinyi mnadhani mkuu wetu sisi kulu la wachawi Bwana Kumbakumba ni mpumbavu kama nyinyi? Ha? Naona mmewini hata siku moja katu.
Mwalimu, huyu mzee Hasani mchawi. Maana hiki alichokileta si yeye. Kile kivuli cha na yeye hayupo. Kakuja kuchezesha kile tu hapa.
Eti kwap. Ah, wapi? Wakati nimewatumia kivuli changu tu, wamecheza na kivuli tu cha. Eh? Na sasa hivi nitakuwa ninawatumia kivuli. Mwenyewe niko huku nimebaki. Kumbe hawana maarifa, hawajui wale. Yule yule kamganga anaona kila siku ana maarifa. Lakini wapi? Tegemea kale kasubiani kake. Sasa hivi ana kajini kengine kale kadogodogo. Kanajifanya kanajua. Kanakuja kwa pua mdoli wangu. Mkubwa wake nilimuumiza mkono, nimemuharibu kabisa mkono. Aka sijui nikafanyeje. Mimi naona aka nitakafyatua miguu yote miwili, kawe kama bata mlemavu, kawe kanatembea sasa bebe, bebe, katatembea na kiuno mpaka kaseme basi shinda. Hakaponi bila mimi kukashughulikia.
Mwalimu, kwa hali ilipofikia saizi itabidi tumpe dawa tu ule ulimwengu.
Kwa maana hii hali ya mtoto yazidi kuwa ngumu.
Ah, sasa tukimpa dawa itakuwaje? Satarudia kuroga tena?
Mkweli, lakini itabidi tutumie mbinu nyingine. Tukishampa dawa na sisi tuna mbinu nyingine.
Mbinu nyingine. Sawa.
Sasa unasikia mjukuu wangu? Kwa sababu wale wapumbavu wanajifanya wao ni wajanja sana. Sasa nitawaongezea sharti jingine.
Sharti gani tena hilo baba?
Mjukuu wangu tulia. Mimi ninajua nini nitakachokifanya. Nikishakifanya nitakujulisha, ama wewe mwenyewe utaona.
Sawa.
Mpaka waseme watakoma.
Kija, naona umefika kwa wakati. Sasa nisikilize, nimekuita kwa yale ambayo tumeyazungumza jana kuhusu kumpa dawa yule mzee. Naomba uende ukanitafutie mizizi ya miti kwa ajili ya kutengeza dawa, na mimi acha nikatafute mizizi mingine.
Agizo lako si kwetu ni amri.
Sawa, basi wewe nenda na mimi acha niende.
Kivuli, kivuli, kivuli. Kivuli oh, kivuli, kivuli. Kivuli, kivuli, kivuli. Kivuli oh.
Hodi.
Karibu. Shikamoo mama.
Marahaba mwanangu, jambo?
Sijambo.
Za hapa?
Nzuri tu, sijui wewe.
Salama. Babako nimemkuta?
Hapana.
Kaenda wapi?
Kaenda tafuta dawa zake.
Ah, mimi mteja wake.
Karibu.
Haya, asante. Naomba maji ya kunywa.
Sawa.
Kwani unafaidi nini ukichukua kivuli changu? Kwani unapata nini ukichukua kivuli changu? Au shida unitese nisiishi kwa amani, au shida unitese nitoweke duniani. Kivuli, kivuli, kivuli. Kivuli oh, kivuli, kivuli. Kivuli, kivuli, kivuli.
Asante mwanangu.
Sawa.
Asante.
Sawa.
Ila mmekuja na zawadi ndogo hapa. Babako kaniagizia pipi za sadaka. Nimekuletea hii moja tu kama zawadi.
Sawa mama, asante.
Ya Subian.
Naam mwalimu.
Njoo mshike kichwa mfute kumbukumbu huyu. Vipi mwanangu? Uko sawa?
Uko sawa, alikuwa tu nimepitiwa na usingizi.
Ulikuwa umepitiwa na usingizi.
Pumbavu kabisa hawa. Wao nafikiri mimi mlaini laini, watanikamata kijinga jinga tu, eh? Mimi sio mlaini kihivyo. Hawawezi. Alafu na yule mjinga yule mganga anakaamini kale kajini kake kale kasubiani, anaona ndio kila kitu. Haya, mbona kunishika basi? Na hawawezi.
Kivuli, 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 oh, kivuli, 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 oh, kivuli, kivuli. Ah, Shemboko anapambana kutopoa, wachawi na wamepamba moto, pamba moto. So sawa unavyofanya, so sawa, so sawa unavyofanya, so sawa.
Karibuni sana.
Tumetikia wito wako mwalimu.
Tumeitikia wito wako Maalim.
Subiani, Kija, nimewaita hapa. Lengo ni kutaka kuwauliza kwa nini yule mzee anaweza kupita hapa ikiwa mimi nimeweka mafingo, nimeweka kinga za kila aina na nyinyi wawili mpo. Ina maana nyinyi mnakuwa wazembe, si ndio?
Maalim, yule mwanadamu anatumia nguvu kubwa sana na anatumia uchawi wa kijini ambayo kuwa unaweza kuvunja mafingo yote na kinga za aina yoyote.
Na wewe Kija, sina kuuliza bwana, angalia.
Ewe Subiani na ruhani makamewe kazata. Ewe Subiani na ruhani makamewe kazata. Ewe Subiani na ruhani makamewe kazata. Ewe Subiani na ruhani makamewe. Ewe Subiani na ruhani makamewe kazatanga. Ah! Mwalimu, usubiani nzembe sana ili. Litukubwa bure la shindwa kila kitu gudi. Liangalie. Ndio maana likakomazwa kono ili kwa ujingawe. Mwalimu, mie nkiuka na mwacha Subiani. Nikirudi nikimuuliza, anaambia kampitwa nkivuli, eti mwenzetu. Ha mwenzetu vipi? Wewe tangu lini ukatwa na maji ni kuwa na mamvi? Utomeza kila siku wewe kwa ujingao. Usiniangalie hivyo. Haya mwalimu, tutajirekebisha.
Nisikizeni niwaambie. Sitaki mtupiane mpira hapa, sawa? Tumeelewana vizuri? Sitaki hili swala lijirudie tena. Hakikisheni hapa hakuna kitu chochote kinachopita, sawa?
Sawa mwalimu.
Kila mmoja arudi kwenye lindo lake. Sitaki kitu chochote kiingie. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mzee.
Alaikum salam.
Mzee wangu, nimekuja mguhuni wa kwako kama tulivyokuwa tumekubaliana kwamba nikuletee dawa ambayo itaacha wale wachawi wako waendelee kuroga. Mzee, dawa yako nimeikamilisha, hii hapa.
Hiyo dawa mimi siichukui.
Kwa nini?
Nilikupa siku gani wewe?
Umenipa siku 5.
Nilikupa siku 3 na ukakubali kwa sababu ya kutaka kutetea uhai wa binti yako. Lakini matokeo yake sasa wanifanya upumbavu. Siku zinapita mpaka unapotaka wewe ndipo unapofanya hivyo.
Sasa mzee, lakini dawa si ndio nimekuletea? Wewe umeniambia nikuletee dawa, dawa ni mzee, wataka nini?
Sasa sikiliza nikwambie. Ninachotaka ufanye ni wewe kwamba uwe mkweli ama muwazi kwa watu wa kijijini hapa. Nataka uwaite watu wote na uungame kwao ukinena kwamba ulichotumia ni mbinu tu na uongo wako. Wale watu walikuwa sio wachawi, bali ni mbinu zako na hekima zako za kutaka kuwaumbua wale watu. Ukifanya hivyo, Tutaelewana, mambo yetu yatakwenda vizuri. Kinyume na hapo, ahadi yangu itakuwa iko pale pale.
Haya yote yanaletwa na nini mzee? Haya mambo ya kuitisha watu, si watu mtaa mzima waje niwaambie sijui yanaletwa na nini? Mimi na wewe tumekubaliana, tuko wawili. Dawa nishakutengenezea hii hapa, nimekuletea. Hutaki mzee, wataka nini? Mzee wataka roho yangu au mzee wataka kitu gani kutoka kwangu? Mzee, dawa si ndio hii hapa, chukua. Wataka nini?
We unielewe. Unaona ugumu gani kuwaita watu ukawaeleza ukweli kwamba wale walikuwa sio wachawi, ila kwa mbinu zako wewe tu ulifanya vile. Sawa? Waite watu waambie kwamba ile ilikuwa kanyaboya.
Kivuli, kivuli, kivuli. Kivuli oh, kivuli, kivuli. Kivuli, kivuli, kivuli. Kivuli oh, kivuli, kivuli. Ah, Shemboko anapambana kutopoa. Wachawi no wamepamba moto, pamba moto. So sawa, unavyofanya so sawa. So sawa, unavyofanya so sawa. Kwani unafaidi nini ukichukua kivuli changu?